Best yake. Wakati anamsubiri alimuona ametoka na kijana fulani.
였어요.
Sasa kuweza kuiona sura yake ni nani huyu? Ni miaka hiyo. Anakumbuka mpaka leo namtafuta huyo mtu, bila shaka huyo mtu ndo alikuja kumuua binti baadaye. Sasa Kang Hong hapatikani. Piga tena, anaambiwa simu imezimwa. Tuma message. Kashadedishwa yeye ana habari. Basi kaishie hivyo hivyo. Tunakuja Jungyo Police Station. Alikuja tena sasa ishakuwa mtu mzima miaka mingi, yule askari paka leo yupo.
자, 파일은 왜?
Ah, unataka faili ya hiyo kesi ya miaka ile? Naambia ndio. Haya ndo alikuwa akisimamia kesi kipindi chote, naambia hii hapa bwana. Toka alikuwa mwanafunzi paka amekuwa polisi, jamaa bado ni polisi tu.
새삼스럽.
Unaona kama vile mimi kuna vitu nilikuwa sijapeleleza nini. Akamuuliza huyu binti hapa ni nani kwenye ile faili? Huyu hapa.
아,
Anasema huyu alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wenzake na marehemu na ndo shahidi wa kwanza. Kuicheki sura yake vizuri ndo anagundua kwamba ni bibi Sono. Ndo maana Sono naye akiwa kama polisi anapeleleza kivyake. Kumbe yeye alikuwa ndo shahidi wa kwanza kumkuta binti amekufa siku inayofuata. Bali huyo rafiki yao sasa. Kwa kumbe alikufa alikuwa ni mwanafunzi mwenzao na wote walikuwa na wanafunzi wanasoma chuo kimoja, wanasoma shule moja na walikuwa wajuani kati ya Kim Yanjan na Sono. Na ubinti wote walikuwa na marafiki zao. Kwa Sono naye alikuwa anaota hizo ndoto sasa hivi. Ile siku alipokutana hiyo maiti. Yanjan anapata habari, ndo maana. Sasa kama anajua hivi, kwa nini hakuniambia? Na binti naye alikuja kugundua hiyo, alijuaga issue siku nyingi kwamba Yanjan na huyo binti na yule marehemu wanajuana, hakumwambia.
준 추가 자료 복원하다가 뭐 하나
Sasa napata simu siku na data nimekutumia, unaiona hiyo hereni vizuri?
일단 보내봐.
Mbona ndio.
말해줄게요.
Ngoja nikija hapo nitaiona. Yeke ni nije niione. Ambaye nimesha kutumia, angalia.
우리가 생각하는
Unafikiriaje hiyo hereni? Ambayo hereni ilikuwa ni ya marehemu mke wa Bwana Kang. Sasa ilikutwa kwa mtu aliyekufa hivi karibuni, aliuawa. Basi akasema ataifuatilia baadaye. Kaja kwa binti anamgongea mlango.
뭐지?
Binti akatoka mbele, niambie, unajua nini kuhusu bibi Jiyun?
뭔지.
Kumbe unafahamu habari kuhusu Jiyun? Na unafuatilia kesi ya Jiyun?
습니까?
Kwa nini umeficha ile jambo siku zote? Au niambie plani yako hasa nini kufanya mambo kimya kimya?
좋아요.
Sawa.
일단 이 일은 뒤로 미루죠.
Acha ile tulizungumzie baadaye. Lakini
더 중요한 얘기는 지금부터니까.
kuna jambo la muhimu na msingi sana.
나타난 겁니까?
Amesharejea huyo The Reaper.
살해 현장에 팀장님 사모님의
Pet Hereni iliyopotea siku na kufa mke wa Bwana Kang imekutwa kwa huyu mtu ambaye ulikuwa ukimpeleleza wewe, ambaye anahusika na kifo cha Jinyu wa miaka mingi iliyopita, yule binti best yako.
알게 된
Hili jambo umelijua ukakaa kimya. Unataka kusambaratisha timu kingine, unafanyaje kazi bila kushirikisha timu yako?
있었습니다.
Binti asema sikuwa na namna nyingine. Hii ndio ilikuwa njia yangu ya pekee.
답이 나오지 않았어요.
Kwa hata kuuliza maswali mengi sitakuwa na majibu. Na uchungu wa kifo cha yule, na sikutaka kuingiza timu katika wakati binafsi, yani kuingiza timu katika jambo la kibinafsi. Maana hiyo kesi ni moja kati ya kesi za siku nyingi na ni kesi ambazo zilishafungwa, ni kesi za kawaida. Wao kama askari wa kitengo kikubwa cha Criminal Investigation Team, hizo kesi sio za kwao, issue zao nyingi nyingi za kigaidi. Kwa hiyo ndio maana binti hakutaka kuwahusisha, angeona kama vile anapoteza time, ndio maana akaamua dili binafsi. Lakini sasa tunakuja upande wa pili.
이젠 팀
Kuna mtu amebandika picha za karibu timu nzima. Kang yuko pale na wengine kibao.
결국
Anawaangalia, amewekea target.
더
Huyu jamaa naye anaeleza tukio hilo kwamba angalia, timu hii inaweza kusambaratishwa yote kama tusipojua adui yetu ni nani, tupambana naye kwa pamoja. Sasa huyu Nyambis mkononi mwake amevaa ribbon nyeusi, tunaona kuna ribbon alikuwa akivaa, so mwingine The Reaper. The Reaper huyu huku kuna mahali alikuwa amejichimbiaga, ametulia tu, anakula jua safi. Ameweka watu wake target, anawavutia pumzi, siku sio nyingi atadili nao. Hilo tukio tuliweke kwanza pembeni, tuliweke pending, tutaendelea nao kwa wakati mwingine. Tukio lingine hili hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa akihusiana na simu.
Alafu yuko barabarani. Samahani kidogo, ngoja nitakuhakikishia kila kitu. Ghafla traffic light zikaruhusu wakati hajamaliza topic yake.
게 아니고요.
Usitaki kupambana na mimi kiongozi wangu. Please manager. Sasa napigiwa honi, kuna binti nyuma yake alikuwa anakwenda kumuona binti kijana wake shuleni, mwanae. Sasa huyu jamaa mbele anamchelewesha. Anakupiga tena. Oh shit. Sasa simu anipiga ipatikana. Sasa napigiwa honi, wewe, traffic light zimeruhusu.
어.
Oho, binti akaamua kumovertake. Alivyomovertake akampitia kwa mbele. Tazama, kana mpumbavu nini? Hajamsemesha, akampiga tu jicho lile la kawaida kama unavyojua madereva. Jamaa akaona binti amenionaje huyu. Hicho tu. Akawasha gari akaamua kumfuata. Kana wewe simama, wewe simama. Wewe subiri. Subiri samani, subiri. Please, samani.
제가 너무 급한 일이 있어가지고.
Na issue ya msingi nataka tuzungumze. Kwa hiyo anambia ndio maana nilikuwa nakustopisha toka pale, nilikuwa na issue ya msingi. Wewe mpuuzi ndio unisimamisha barabarani. Issue za msingi unatona watu wanaambiwa barabarani chizi nini? Kawasha gari akaondoka. Jamaa ndo akaongeza hasira maradufu. Sasa jamaa akashuka, kumbe ufala kwenye gari huku nyuma ana bonge la bunduki mzee. Yaani ile tu tayari kashakasirika hivyo. Yaani watu wana matatizo ya akili hapa duniani. Wewe kijana ni mzima usishangae. Kuna watu ni machizi, akawasha gari na bunduki kaweka kwenye gari. Anamfuata sasa. Kama overtake pop.
아, 거기 방이 5개인데
Binti bado yuko busy, endelea kuongea na simu kama kawaida. Cheka, unaona jamaa labda amenipenda nini? Labda amenipenda ndio maana anifatafata.
하면 돼요.
Takutumia haraka, kavuta bunduki. He! Utani utani tu kapiga. Ala! Sasa binti alikuwa anaongea na simu. Kweli hajapigwa risasi lakini alikuwa anaongea na simu kwa akawa amekosa kuicontrol gari. Eh bwana. Ilipiga mzinga. Ikawa ni bonge ya ajali na hivyo ndivyo ilivyotokea. Oh, raia wanafika wanashangaa ile tukio lilotokea. Yule jamaa amewasha gari mbele akapoteza maisha yule binti. Ni tukio la kawaida, wanaweza kusema tukio la ajali. Lakini huyu mtu amefanya kwa sababu gani? Sasa huo ndio unaitwa uhalifu wa akili, kwa sababu mtu akili yake inamtuma kutenda madhara pasipo kujua kipi baadaye. Ana matatizo mengi ya kifamilia huyu jamaa. Kila siku akiongea na mke wake, mke wake msikilizi. Sijui nini kinamsumbua kwenye akili yani. Shida. Kichwa inamsumbua tu. Hey, wewe, kwani nakupigia simu hutaki kupokea mke wangu? Hello? Hey, hello? Please. Honey? Hello? Ambaye sikiliza, mimi sio kuishi na mwanaume kama wewe. Mwanamke anaingia ndani, sijui kulikuwa anaongea na nani kwenye simu. Sasa ili jambo linampa shida. Huku ndani jamaa wangu ni msoja, nakwambia, na makorokoro ya bunduki zote nazo risasi ya neme makorokoro, akaingia kwenye gala lake la siri. Kana mwanamke kila siku ananisumbua mpaka lini? Kashaua hapo barabarani sasa hivi akavuta muzbag.